Tunafanya mkutano wa kumbukizi ya mambo mengi ambayo ndani ya miaka 48 chama chetu cha Mapinduzi kimeyafanya. Ndio maana sisi hapa leo tuna burudani, tutakata keki, tutakula. Hiyo ni ishara ya upendo wa chama hiki kikongwe barani Afrika na duniani. Ndugu zangu wana CCM wenzangu na wanachama wote, chama hiki ni fikra za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na ndugu yetu Aboud Jumbe. Historia ya chama hiki ni muunganiko wa vyama viwili, na wengi tunaisahau historia ya chama hiki. Fikra za kuunganisha chama cha TANU na chama cha ASP zilianza angali mzee wetu Karume akiwa hai. Mchakato uliendelea, akachukua mzee wetu Aboud Jumbe kwa upande wa Zanzibar na hayati Nyerere kwa upande wa Tanzania bara. Na tarehe 5 ya Februari mwaka 1977, baada ya mashauriano na halmashauri kuu ya chama cha TANU pamoja na upande mwingine wa Zanzibar ASP, tukakubaliana kuwa na chama kimoja kwa sababu zifuatazo. Kwa upande wetu sote ni mashahidi, mwaka 1961 tulipata nchi ya Tanganyika iliyokuwa huru baada ya kumwondoa mkoloni pasipo kumwaga damu, pasipo mapigano. Tulimtuma Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa ni mwalimu wa kawaida kama mwalimu wa Lujewa Sekondari au Yanga, kwenda kule Yuno kudai tuwe taifa huru. Baada ya kuwa taifa huru na katika mchakato wa vyama vingi, ndipo chama cha TANU kikatupatia uhuru tukawa Tanganyika. Lakini na wenzetu upande wa Zanzibar mwaka 1964 katika mapinduzi matukufu ya tarehe 12 Januari yakiongozwa na muasisi jemedari shupavu mzee wetu Karume, waliweza kumwondoa mkoloni baada ya manyanyaso, baada ya kutawaliwa, Zanzibar ikawa huru. Mwaka 1964 mwezi wa 4, mataifa yaliyokuwa huru upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani Tanganyika, na upande wa Zanzibar yakaungana, tukawa na nchi moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka mwaka 1964 tukaendelea kuwa na serikali moja, lakini serikali yenye vyama viwili tofauti. Upande wa Zanzibar ASP wanatawala, na sisi upande wa Tanganyika tulikuwa tunatawaliwa na TANU. Kwa tukaendelea katika mfumo ule mmoja. Hapo katikati tukawa na Azimio la Arusha, azimio ambalo lilijenga msingi wa siasa ya ujamaa na kujitegemea. Na leo nataka niwaambie wana CCM wenzangu, katika miaka 48 hatujabadili falsafa yetu, hatujabadili itikadi yetu, tunaishi katika ujamaa na siasa ya kujitegemea. Na nataka niwaambie kwa nini tulikuwa katika siasa ya ujamaa na kujitegemea. Lengo letu lilikuwa kugawanya madaraka au uwiano katika jamii, yaani kuondoa tabaka ya aliyenacho na asiyenacho. Ndio maana katika Tanzania hii ukienda mikoa yote, hata mkoa wetu wa Mbeya, ukienda pale Soko Matola panaitwa Uswahilini, yani Uswazi. Ukisogea juu kidogo pale hospitali ya rufaa wanaita Uzunguni. Ukishuka chini huku wanaita Uhindini. Tulikuwa tunaishi kwa matabaka.
Lakini chini ya hayati Julius Kambarage Nyerere tukaamua tuje na Azimio la Arusha ambalo liliondoa matabaka yale, tukawa wajamaa. Na ujamaa ule, ndugu zangu wana Lujewa na Mbarali, wala hatujauacha. Ndio maana mama yangu aliyeko hapa ndani leo, kaka yangu, bado tunakuwa na maingiliano. Wewe kwenye jamii yako ukiishiwa chumvi, unaweza kwenda kumwomba jirani yako.